Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Baraza la magavana limeafikia kususia vikao vya kamati ya seneti kuhusu uhasibu wa umma, wakidai maseneta wanne wa kamati hiyo wanawaandama na kuitisha hongo wanapofika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali ya jinsi wametumia pesa za umma. Haya yanajiri huku kamati ya uwekezaji ya seneti ikitishia kutoidhinisha matumizi ya fedha kwa kaunti 14 ambazo magavana wamesusia kufika mbele ya kamati hiyo. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Mkwaruzano unatokota baina ya magavana na maseneta, baraza la magavana sasa likidai kuwa wanaandamwa kutoa rushwa wanapofika mbele ya kamati ya seneti ya uhasibu wa umma, la sivyo wakabiliwe na hoja nzito.
The Council of Governors notes with great concern the continuous and escalating extortion, political witch hunt, harassment, intimidation, and humiliation of Excellency Governors by certain senators when they appear before the Public Accounts Committee of Senate.
Magavana wanadai kuwa wahusika wakuu ni maseneta wanne ambao wamekuwa wakitoa kucha kwenye vikao hivyo.
We have a problem not just with the CPAC committee. We have a problem with 4 senators. They know themselves.
The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed through a structured engagement between the leadership of the Senate and the Council of Governors.
Mkwaruzano huo ulichochewa na hali kwamba magavana walikosa kufika katika vikao vya kamati ya seneti ikiwemo ile ya uwekezaji ambapo magavana waliokuwa wameratibiwa kuhudhuria walihairisha kwa msingi kwamba wanahudhuria kongamano la magavana linaloendelea katika kaunti ya Kilifi.
Millions and billions of shillings that we have devolved to them. Why is it hard? If they have not stolen, why are they going to discuss the Senate in a retreat? And I'm told they want to approach our party leaders to tell your committees to go slow on them. We will not buy that crap.
Na wasemavyo ushikwapo shikamana, maseneta wametishia kutopitisha ratiba inayowezesha pesa kutumwa kwenye kaunti ambazo zitasusia vikao vyao. Magavana kwa upande wao wamesimama kidete wakisema watapunguza idadi ya vikao wanavyotakiwa kufika mbele ya kamati hiyo.
Governors have therefore resolved that they will only appear once before this committee of the Senate County Public Investment Committee, once for every audit cycle.
This committee has 150 reports. For us to be able to complete those reports, each county will have to appear before us 3 times.
Jeff Kirui, KTN.
Huzuni na majonzi yametanda.